Nikukaribisha Roji TV, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa basi subscribe, comment na ushare. Pia nitafurahi zaidi kama utachukua video hizi kusambaza kwa marafiki zako, kusambaza kwa ndugu zako na watu wengine, ili tujifunze tuko pamoja au tuwe wengi kwenye jukwaa hili. Hii ni Roji TV, usitoke. Karibu. Tena tujifunze zaidi tukiwa wote pamoja, na leo hii tumekuja kujifunza jinsi ya kuweka kamba kwenye mifuko ya karatasi. So nitakuomba unifuatilie vizuri, au tuwe wote tuungane wote kwa pamoja na unifuatilie kipengele kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, ili tujifunze wote kwa pamoja. Leo nina gundi. Gundi hii kama kawaida lazima iwe kwenye mifuko ya karatasi, gundi lazima tuwe nayo, huwezi kukosa gundi. So leo nina kamba, na kamba hizi hapa, kamba hizi hapa, hizi ni kamba za viatu, kamba za kawaida tu za viatu. So nina mkasi, au wewe kama unaweza ukawa na zile nanili zipo kwenye stationery za kutoboa matobo, kama unaweza ukawa nazo zile, inaweza ikawa ni vizuri zaidi, lakini kama zile huna, basi tumia mkasi kama ninavyotumia mimi. Na mfuko wetu huu ni mfuko kama kawaida, kama mifuko mingine tunayotengeneza hapa hapa Roji TV. Kwa hiyo ukishatengeneza mfuko wako kama huu hapa tayari, mfuko wako uko tayari, umeshautengeneza tayari. Sasa unataka uwekee kamba, na hicho ndio tunachokuja kuzungumzia kwa leo hii, jinsi ya kuwekea kamba na kuweka kamba kwenye mifuko, samahani, jinsi ya kuweka kamba kwenye mifuko. So nitakuomba unifuatilie kwa uzuri, kwa uzuri, kwa uzuri zaidi. Nitakuomba unifuatilie vizuri zaidi. So mfuko wako tayari ndio umeshakuwa tayari. Cha kutakiwa ni kuukunja huku juu. Angalia mfuko huu unaukunja juu hivi, unaukunja hivi. Baada ya hapo, hichi ulichokikunja hichi, si unaona ulivyokunja, unakunja hivi, unaangalia utatoka hatua ngapi kati ya hapa na hapa, utatoka hatua ngapi ili uweke matundu yako. Kama hapa tuchukulie mfano, nimeweka hapa hapa, unapakunja hivi, nadhani unanifuatilia, unapakunja hivi, alafu unachukua mkasi unakata kasehemu kadogo. Upande wa pili napo unachukua vile kama vile vile ulivyokuwa umeweka, na penyewe unachukua mkasi unakata kadogo. Ndio nilivyokuambia kama utakuwa na zile nani za kutoboa matobo wanazouza kwenye stationery itakuwa vizuri zaidi na itapendeza, lakini kama huna basi tumia tu mkasi, haina shida. Kwa hiyo inakaa hivi na matobo mawili kama unavyoona hapo, na matobo mawili kama unavyoona hapo. Nitakuomba unifuatilie vizuri ili twende sambamba. Baada ya hapo unachukua mfuko wako unafungua kama kawaida, alafu kuna upande fulani huu ambao huo unabaki huu wananili hapa, unachukua unaingiza kwa ndani. Kwa hapa ulipokunja hapa, hakikisha unaingiza kwa ndani kama hivi, kisha umeingiza kwa ndani. Ya, nadhani unaona jinsi ninavyoingiza kwa ndani. Aha, unaingiza kwa ndani kama hivi. Kwa hiyo sasa kinachofuata hapo ni nini? Ukishaweka mfuko kwa ndani hivi tayari unaona matobo haya hapa. Tobo hili, tobo hili, tobo hili, tobo hili. Kwa sasa unachukua kamba zako. Hizi ni kamba zimekuwa kama nilivyokuambia kawaida. Hizi ni kamba tu za viatu na zinauzwa nyingi kwa nanili. Kwa hiyo unaingiza kwenye tobo lako ambalo umeshatoboa. Ya, unaingiza kwenye tobo lako kama ya, unatokezea kama unavyoona unatokezea kwa ndani. Huko nako pia unaingiza hivi, unaingiza hivi. So samahani, utanisamea kidogo maana sauti yangu kama imekerakera hivi, homa inanisumbua, kwa hiyo nisameheke bure. Kwa hiyo tayari kama umeshaweka hivyo, unachotakiwa kufanyika hapo ni gundi. Unachukua gundi, unapaka karatasi yako. Ni upande ule ambao pale ambapo umekunja tu ndo unapopaka. Paka, hakikisha umepaka duara lote. Umepaka duara lote, unapaka duara lote kwa kuzunguka na nilipo.
Unapaka tu huku mwanzoni mwanzoni au nchani nchani huku. Sasa hapa ambapo kamba yako imekaa hivi. Ya, nadhani unaona kama ambapo kamba yako imekaa hivi. Unatakiwa kamba hii na yenyewe udondoshee nini gundi. Hakikisha gundi yako iwe inashika, iwe gundi ambayo inawahi kushika zaidi kama hii ninayotumia mimi ya Simba Lion. Wanatumia wale watengeneza viatu ndio wanatumia sana gundi hii. Kwa hiyo baada ya hapo unafunika hivi. Unafunika hivi. Nimefunika, nimewahi kufunika hapa ili isi kamba zisiwe zinatoka toka. Ninaporudi upande wa pili kamba zisiwe zinajiachia achia. So upande wa pili na kwenyewe unarudi kuja kutengeneza kamba zako hizi. Unazitengeneza vizuri, unazipanga vizuri kama unavyoona. Unachukua tena una gundi yako, unaweka gundi. Unaweka gundi tu ya kawaida, sio nyingi kivile, ya kawaida tu. Ila hakikisha umedondoshea gundi kwenye kamba pia. Baada ya hapo unachukua unafunika kama kawaida. Yeah. Unafunika kama kawaida. Hapa natengeneza kwa taratibu taratibu ili na wewe upate kuelewa. Lakini kutokana sasa na wewe na spidi yako utakayokuwa nayo, ni wewe utatengeneza, utaweka mifuko mingapi kwamba, na haijalishi ni mifuko ya size gani, size zote unaweza ukaziwekea nini, unaweza ukaziwekea kamba. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, unatakiwa gundi uipake mduara mzima kwa hichi ambacho ulikuwa umekunja chote, hakikisha kina gundi ili ishike zaidi. Ngoja nigeuze hivi. Ya, kama una, yani hakikisha duara zima ili la huko ambako umekunja huko lote umeliwekea gundi. Ya, unapaka gundi. Hakikisha tu umeweka gundi ya kawaida sana, sio uweke nyingi. Na nitakuomba zaidi ungetafuta gundi ya aina hii, maana gundi ya aina hii inawahi kushika kukamata zaidi. Kwa hiyo ningekuomba utafute gundi ya aina hii, inaitwa Simba. Tengeneza viatu wanazo sana. Yeah. Au sehemu yote ambapo kunauzwa gundi unaweza ukauliza tu nataka gundi. Hata mafundi seremala wanaitumia sana gundi hii, inaitwa Simba au Lion. Hakikisha kamba zimekaa vizuri. Sorry, hapa kamba imetoka kidogo. Kwa maana kwambia hakikisha kamba zako zimeshika vizuri. Maana hapa hivi ingekuwa tayari gundi imeshashika, kungekuwa na madhara kidogo. Kwa hiyo hakikisha kamba zako zimeshika vizuri. Hakikisha kamba imeshika vizuri. Anyway, kwenye kamba hii hapo kwa ndani unaweza ukafunga nini? Ukafunga kiduara ili isichomoke, hata kama gundi haikushika vizuri isichomoke, unaweza ukafunga kiduara. Lakini kama unaamini gundi yako vizuri, basi unaweza sorry. Hichi ni Kiswahili jamani, kwa hiyo tusameheane tu. Unaweza ukafunga kifundo, fundo hapa. Yeah, unaweza kufunga fundo hapa ili nani isichomoke. Kwa hiyo hadi kufika hapo nadhani tumefika mwisho wa kuweka kamba kwenye mfuko. Ni vitu virahisi sana hapa, tunafanya tu kukuonyesha, kukupa njia jinsi gani ya kuweka kamba, na kama kawaida ndio hivyo, umeshaona hapo nimeweka kamba. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni wewe tu peleka sokoni, au maana najua unapotengeneza, unapoweka kamba hii hapa, unaiweka pale chini, unachukua nyingine unatengeneza. Kwa hiyo lazima ukute hii hapa imeshakauka vizuri kabisa na gundi imeshashika vizuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo nadhani hadi hapo umeona jinsi gani tulivyoweka kamba kwenye mifuko hii, na kama utakuwa kuna sehemu kutakuwa kuna kusumbua, utakuwa hujaelewa vizuri, basi utaniandikia message chini hapo, niandikia message chini, au namba za WhatsApp zipo zinapita kila muda. Kwa hiyo unaweza ukaniandikia kwenye namba ya WhatsApp pia nitakujibu. Kwa hiyo hadi hapo hivyo nadhani tumefika mwisho. Somo linalofuata linakuja, na niombe radhi kwanza, maana nimechelewa kidogo kuweka somo ndani ya wiki hii, mambo ya afya ilikuwa kidogo haiko vizuri. Kwa hiyo hadi hapo tumefika mwisho. Kwa somo linalokuja ni somo nzuri, usitoke hapo ulipo. Kaa na mimi, endelea kuwa na mimi, na muda wote tutafanya vitu vizuri zaidi na zaidi. Nikukaribishe tu Roji TV, subscribe, comment na ushare.
Karibu.